Dharau.
Kita kuna nini? Mguu wa shingo, mguu wa roho kule.
Kwa kweli mguu wa shingo mguu wa roho. Alafu nataka nikwambie kitu Husna, unajua vitendo sasa hivi vya ulawiti kwa watoto kama vimerudi.
Umerudi eh?
Yaani kama yale matukio sasa hivi yamerudi tena.
Da.
Yaani nayapata kwa wingi sana. Yaani sijui haya mambo yanakuwa vipi au mambo yanakuwaje. Na hili lilotokea Buguruni ni kwamba baba wa kambo anasadikiwa kumlawiti mtoto wa mke wake.
Mm-mm.
Yaani mtoto wa mkewe anaishi na mke wake nyumbani, mke wake ana mtoto wake mdogo wa kiume miaka 4, baba anamlawiti yule mtoto. Hebu niambie, na mke wake yupo ndani. Huyo shetani shetani gani wa hivi?
Ah.
Mm.
Maana bora ungesema yani hata si usemeje.
Mhm.
Kwa hiyo baba ni mtoto mwenyewe baada ya kusema, bahati nzuri mtoto mwenyewe kasema, kamueleza mamake, na mamake ni mfanyabiashara. Kwa hiyo mara nyingi mama yule anakuwa anatoka asubuhi, anamwacha yule baba na mtoto, kwa sababu mtoto anasoma nasari na mama yule anafanya biashara ya chakula. Unajua mama ntilie wanafanya biashara za chakula wanaweza sana kuamka. Saa 11 mama tayari ashatoka.
Eh. Ndio, ndio.
Yuko kwenye biashara zake huko, kama ndo anakanda unga wa mandazi wa chapati, ili mradi anaweka mambo sawa.
Mm.
Kwa hiyo kwa vile yule mumewe, na sio mumewe tuseme, yani ni bwana ambaye alikuwa anaishi naye mle ndani, alikuwa anamwambia kwamba utakapoamka utamwamsha mwanangu, muandae aende shule. Kwa hiyo yule bwana anapoamka wakati yuko na mtoto, kumbe ndo akawa anamfanyia hivyo vitendo vibaya.
Kwa hiyo yule mama anawahi kuamka kuliko yule baba.
Anatoka saa 11. Saa 11 anakuwa tayari ameshatoka ameenda kwenye mambo yake ya kupika. Kwa hiyo kumbe yule baba huku nyuma ndo akawa anamfanyia hivyo vitendo yule mtoto.
Jamani.
Kwa hiyo mtoto mwenyewe akasema. Na wakati yule mtoto kumbe alikuwa akilia, hata wapangaji wenzio akisikia anamwambia tulia, yani kama vile alikuwa anajifanya sijui anamtoa kunguni sijui. Ndio kama alikuwa anamdanganyia hivyo yani mtoto, na ndio watu ambacho alikuwa anakisikia.
Sasa yule alikuwa hamdanganyi mtoto peke yake. Yule alikuwa anadanganya wanaosikiliza kwamba wasije wakashtuka kuuliza huyu analilia nini.
Mpaka watu wazima kwamba kuna nini, mtoto analia nini. Sababu mtoto ni mdogo na ni wa kiume. Sasa baba mzazi wa mtoto mimi ndo nilozungumza naye baada ya kupata hizo taarifa, akawa amekasirika sana, na ndio alifanya jitihada mpaka za yule mwanaume kukamatwa, huyo mwanamume ambaye alikuwa anaishi na huyo mama mtoto wake, na mpaka kwenda polisi na kushughulikia. Na kitendo ambacho kimemuuma ndio yale mambo ambayo tunayazungumza kwamba mwisho wa siku mbakaji anapata dhamana, si unajua eh?
Mm.
Sasa yeye akawa haelewi, anasema kwa nini? Kwa hiyo ndo akawa amekuja hapa kusema kwa nini yule mtu ameniharibia mimi mtoto wangu mpaka sasa hayuko sawa, alafu yeye amepata dhamana. Na yule baba kile ukimueleza kwamba mbakaji ana dhamana hakuelewi. Yaani unajua tu waga waelewi, lakini yani ndio kweli, haiwezekani.
Ni kweli.
Kwa nini unasema hivyo na wewe? Yaani anaona kama na mimi namtetea wakati yani ndio.
Mm. Unamtetea. Sheria ndo inasema hivyo.
Kwa tumsikilize baba mtoto baada ya kupata taarifa hii ilikuwaje, alichokisikia kuhusiana na swala hilo la mwanae.
Kumbe tatizo litokea Jumanne.
Tukio limetokea Jumanne.
Sasa ile Jumanne tokea Jumanne, mama karudi saa 9 kutoka kazi yake. Akaenda kuta jamaa, kama ngoja nikafuate mtoto, jamaa akamwambia hivi, ngoja nikamfuate mtoto. Sawa, kama unaenda wewe nenda. Sawa. Baba kama kamfuata dogo. Kumfuata alikuwa shule chekechea. Kumfuata akaja koja, mama akasema ngoja nimuogesha, ngoja nimvue nguo nimuogeshe. Sasa mtoto akamaliza siku kuoga, karudi, wamekaa wote, mtoto, mama na baba kambo. Sawa. Sasa mtoto akaanza kumwambia, mama, baba maziwa amenekio inuka. Mama akaanza kushtuka. Baba maziwa amekuwa kinuka hata mrudi. Sababu mtoto kabidi anyanyuke sasa. Kunyanyuka katika kufungua zipu ya baba kambo. Kana kunyoka na wasi, piga makelele, fanyaje? Kabidi aache. Kuacha akasingizia nini? Akasema mtoto huyu mtoto amekaa sana Singida, anaongea Kinyaturu. Basi baada ya kusema sasa watu sijui mle ndani wapangaji. Akampeleka shule. Sasa kurudi mtoto akaanza kumwambia mamake. Mamake kabidi aanze kumbana. Vipi na kwa mtoto ananiambia mtoto sio mwongo, mtu mimi aanze kusema vitu vya uongo. Leo hii tangu shile babake. Babake haja kumfanyia hapo rudi kumfanyia mtoto hapo, Unaona? Kwa nini nifanye mtu mambo kama haya? Sasa kabidi jamaa aanze kukiri. Bana mshetani nipitia bana mizi. Haiwezi mwana. Unaona? Sasa kuna mchezea vipi sasa? Je, mtoto asingesema mchasiku ningemharibu mtoto msi chochote mimi. Unaona?
Alafu kazi yao kusingizia shetani kapita. Sasa na kitu kingine, majirani walisikia ule ugomvi, kwa sababu mama baada ya kujua hizo taarifa alikasirika kana gombana na yule bwana kwamba kwa nini umemfanyia hivi mtoto. Kwa hiyo ugomvi, majirani kuuliza, Ndio yule baba akaanza kuambia majirani kwamba eti wamuombe msamaha kwa mkewe, amsamehe kwa kilichotokea.
Akaja pale majirani wapangaji, vipi leo mnagombana ndani kuna nini? Kabidi jamaa aanze kusema ile jamaa bana, mama mtoto ataka aende polisi, mimi nilikuwa namchezea mtoto. Sasa nilikuwa nambembeleza hapa na nilikuwa nataka nimwambie dada mbembeleze hii sio kimya kimya. Sasa na sasa ile swali maanake akashindwa, akabidi aite majirani. Kuna dada mmoja tunasaidia naye akanisema mtoto mtu mzima akaenda, mimi si chochote ba mtu ajui. Jumanne si chochote. Watu mama akaenda, mama akasema mtu heshima zake anatoa watu tumie mpaka wamenizidi umri. Akaenda kwa majirani, yule mama akamuuliza, baba mtu anajua? Baba mtu siyamwambia. Takumwambia baba mtu ajue. Sasa yani tangu wa Jumanne jioni mpaka mkija kutumia message Jumatano asubuhi, naja niende kazini, message mwanangu amebakwa.
Ndio alivyokuambia.
Na mimi sikaisoma, mimi sibatu sijaifuta zile. Zipo. Unaona? Da. Kabidi ngani napiga simu, simu yake kama ile inatumika. Kabidi nipigie kakake. Kakake yule mamake mtoto yuko Singida. Basi shemeji vipi? Poa. Samahani bana. Kwa mamake amtumia message mtoto amebakwa. Lakini napiga simu, simu iko busy, nataka nikuulize wewe nipate hakika. Lakini message nayo, nifadie message. Kabidi nimfadie kakake. Kaka kumfadia, baadaye sasa akaongea naye, baadaye akanitumia message, akanitumia bana nipigie, nikampigia. Vipi? Niambia ukweli bana, kweli bana shemeji. Ndio nenda kuchukua mwanao anasikia amebakwa. Da! Nililia sana pale. Mimi kabidi shemeji, tuweze ngafika kwa mwanaume kule. Kabidi nifika kwa mjumbe mwite mama mtoto aje. Na kufika pale mjumbe akaanza kushangaa, vipi? Naona umekuja asubuhi asubuhi, mjumbe ananijua.
Mjumbe akapewa taarifa bwana, kilichonifanya nije asubuhi asubuhi
Naona mpaka dakika hiyo mjumbe alikuwa hajapewa taarifa bado.
alikuwa hajapewa taarifa.
Aha.
Kwa hiyo na mjumbe mwenyewe naye akashangaa kusikia kwamba nimekuja asubuhi asubuhi kwa sababu nimepata taarifa kwamba mtoto wangu amebakwa.
Unasemaje? Yaani yule muuza maziwa amebaka mwanao? Amebaka mwanangu. Hii hapa message. Vipi unaniambia mke wako? Akamwambia, nilikuwa nimpigie. Akampigia huyu hapo ongea naye. Kumpigia akaja. We mama, leta mtoto. Kuleta pale mtoto, kumjua, kumuuza mtoto. Kwa kwanza mamake akaelezea kweli bana hivi na hivi, nikamhoji mtoto akaniambia hapo baba anakiri. Mtoto kabidi mjumbe amuulize, kumuuliza mtoto. Kweli nikaona mama mtoto anaona kama analipuzia. Mimi nikamwambia na mjumbe ile swala mimi nikanyamaza. Ameshaniambia mtoto wangu. Sasa nimenyamaza kimya. Hapo mtoto wangu mtu amechukua amemwachia. Mtoto ataka ni kama ni dharau mimi. Kabidi swali hili inabidi niende polisi afu niende mahakamani. Kuya mjumbe akanipa barua kufika polisi kutoka PSC konda kama naenda Amana. Ami mtoto mdogo abidi pale vitumie vipimo bure kila kitu bure. Kaenda pale Amana mtoto akapimwa, kabidi mamake akaondoka na mtoto kule kwa mama yake kule. Nasema kama shajua ishi mshabukana kimbia kimbia. Sasa Alhamisi mama yake akatumia message. Baba fulani mtoto anaharisha mwenyewe. Unaona, anashangaa mtoto anajimwenyewe kwenye nguo. Kwa kumuuliza sema mimi nashangaa ninavyo mtoka. Kabidi mama yake nitumie message. Kabidi akatuma message bana mtoto hali yake bado. Yuko wapi dogo? Yuko wapi? Ngongele bana baba na naumwa sina, nikabidi nimchukue. Jumamosi ile kampeleka Amana. Amana kafika Amana bana sasa hivi leo. Sasa yule daktari yule akabana ngoja nimpigie daktari mpasuaji. Amchunguze kiundani, naweza kumchukua mumia kwa ndani.
Sasa baada ya baba kuwa amemfikisha kijana wake hospitali baada ya kupewa PF3 polisi, ikabidi waende hospitali kwa ajili ya uchunguzi, akachunguzwa mtoto, lakini baadaye mtoto akawa anajisaidia mwenyewe kwenye nguo.
Da, maskini.
Umeona eh? Kwa hiyo alivyorudi tena kuna daktari akamwambia labda tumsubiri daktari wa upasuaji aweze kumwangalia vizuri zaidi, labda ameathirika kwa ndani, lakini daktari akaja na akamchunguza yule mtoto.
Dada yule akatutafutia dokta, dokta akaja kaa kidogo siku ana nafasi. Akaja akampima, akaangalia mchubuko kule mtoto ameumia, yani kundani kama kana kauvimbe hivi. Akaandikiwa nini? Akaandikiwa ile dozi ya dawa. Tukaenda dirishani pale, akamwambia dawa zimeisha, tukanunue. Kaenda kununua nje. Unaona? Kwa hiyo mtumiwa yuko ndani, kwa hiyo ilikuwa anambembeleza mama mtoto tuampe. Sasa kama mtumia ametoka nje, je, mtu amebaka mtoto kesa kulawiti haina zamana. Unaona? Haina zamana. Waliniomba mimi nikakataa. Wakaambia polisi bwana, ongeni mpando wa mtoto, wakikubali ndio mwekee zamana. Mimi ndo baba sawa.
Mwenye chungu ni mimi. Mtoto wangu ameumia. Sasa hamna cha zamana.
Kwa mwanao sasa hivi unakaa naye mwenyewe.
Mtoto nakaa naye mimi.
Wapi?
Mimi nakaa Buguruni.
Umeona?
Mimi namuelewa Geah. Namuelewa na inaumiza sana sana kabisa.
Sana.
Unajua haya masuala yameshakuwa mengi sasa, inafika hatua ukisikia unaona kama ni yale yale. Lakini vaa hivi viatu vyake huyu bwana alafu ndio viwe vyako wewe. Inaumiza sana sana kabisa.
Sana.
Na kama unavyosema watu wengi wanajua haya mambo hayana dhamana, ehe.
Mtu akibaka hapati dhamana, lakini anapata
Lakini kwa sheria zetu dhamana ipo, kwa sababu inabidi mtu awe nje wakati uchunguzi uko unaendelea ili kujiridhisha ni yeye amefanya ama la.
ukiwa unaendelea. Sasa yule ambaye mtoto wake amefanyiwa kile kitendo au ndugu yake ndo anapoumia roho.
Baada ya kumuona yule mtu yuko nje.
Kumuona yule bwana yupo mtaani anafanya shughuli zake kama kawaida.
Kabisa. Na wakati mwingine tunaendelea kuumia roho kwa sababu kuna baadhi ya mazingira ambayo yanaonyesha kirahisi kabisa kwamba jibu ndio hili. Yapo mazingira tata ambao wanasema labda kunahitajika uchunguzi mrefu sana, lakini kuna mazingira mengine yanakuwa sio tata.
Daktari anathibitisha bila wasiwasi.
Anathibitisha pale, au pengine umemwahisha, au unaambiwa ukiona tukio mwahishe. Wakati mwingine mtoto mwenyewe anatoa maelezo, ufafanuzi. Hapo sasa ndo wananzengo tunapokuwa tunalaumu kwenye vitu ambavyo ushahidi wake ni mwepesi.
Umeona?
Kwa nini na vyenyewe vichukue muda mrefu?
Na kwa nini atoke? Kwa nini apewe dhamana? Hapa sasa ndo linapokuwa balaa.
Inaumiza. Inaumiza kabisa. Na mtu anakuwa na hofu kule nje anapokuwepo, atapatikana huyu akikimbia.
Anaona kama atakimbia. Kesi itakuwaje? Yaani majanga juu ya majanga.
Ehe, kwa hiyo mwisho wa siku
Kwa mwisho wa siku alipokuja huyo baba, maana alikuja hapa na mwanae. Nikamwambia kwamba huyo bwana kupata dhamana ni haki yake ya kimsingi kabisa.
ndio.
Ehe, lakini kikubwa tu kwa kama ameondoka analalamika, ila mwanae bado hali yake sio, yani mtoto bado anajisaidia mwenyewe.
Yani mfululizo.
Kwenye yani kama vile anakuwa yani hana taarifa. Yani sio nisemeje,
Hawezi kujizuia anapotaka kujisaidia, si ndio maana yake?
Mtoto yuko hivyo, kwa hiyo alikuwa analalamika, lakini ndio hivyo mambo yanaendelea, uchunguzi unaendelea bado, ndo baadaye wapelekwe mahakamani labda sasa Buguruni.
Kesi iko wapi?
Kwa hiyo ndo anasubiri wapelekwe mahakamani, mambo yatakavyokuwa ndio tutafanya nini?
Lakini bado kaona haitoshi, ikabidi aje hapa labda pengine.
Tutajua. Haitoshi, kabidi aje hapa.
Ni kweli kabisa.
Ehe, kaona kama vile ametendewa kitu ambacho sio haki. Ila kikubwa tu wazazi kuwa makini, haya mambo yamerudi tena kwa spidi, mimi naona kwa spidi kubwa, na watu ambao wanawaathiri watoto ni watu wa karibu sana.
Huo ndo utafiti unavyosema. Yaani ni mara chache uone kwamba mtoto pengine mtu tu alikuwa anapita njiani alipokuwa anapita. Unajua pia wazazi tunakuwa makini sana na sehemu ambazo watoto wanakuwa wanapita.
Ehe, njiani una hofu salama, kumbe da.
Wewe usiende kwa saizi usiku usitoke, unahofia kwa kuamini ndani ndio salama. Wakati matukio mengi ndo yanafanywa kama hivi na baba wa kambo, mjomba ndo anafanya, kaka, ndo hivyo, mtu na ndugu yake, watu wa karibu tunaokaa nao.
Kaka mtoto wa mjomba. Ndo anaoana ni watoto
Na ndo kwenye na sisi ndo tunawaamini, tunakuwa na wasiwasi na mjomba wake.
kabisa. Mama si kama hivyo, mama katoka kaenda kwenye biashara zake, najua mwanae yuko na baba yuko salama kabisa.
Anaamka alfajiri kwenda kufanya biashara yake ya mamalishe, anaambia mumewe basi ukitoka mwanangu hivi na hivi, kumbe baba da mama na mtoto wake.
Mwandae aende shule, baba huyo huyo ndo anamfanyia mtoto vitendo vya ukatili. Na hii sio mara moja, wala hii sio mara moja kabisa, mara chungu nzima.
Basi tuendelee kufuatilia kujua hatima itakuwaje, kwa sababu hatuna cha kufanya.
Yani.